Ulafi, ulafi, yani ovyo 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 ovyo, miwa huko kwa basi unaenda like tuseme kama labda ni Western ama ni wapi, yani wewe kitu yote inapitishwa hapo kwa yogurt inapitishwa katika PWM TV. Karibuni sana katika PWM TV. Leo hii tunaenda kuangalia mambo na maboys ama majamaa ama mamen. Unajua kwa mwanaume mambo tu mob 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 mob, inabidi tu lazima tujiangalie. Leo ni wanaume, leo ni wanaume. Wanaume tuko namna gani jameni? Ukitaka tu vizuri na furaha bila stress. Kitu kwanza ni usafi jameni, usafi wa kimwili. Wanaume, kaya ya. Usafi wa kimwili number one ni usafi wa kimwili. Yaani wewe umejiachilia tu, unapata kitendo kimejiachilia tu, yani uko tu hata hujui kujiangalia, unaona? Haujui kujiangalia jameni. Ni nani huyu? Ni nani huyu anaweza penda mtu mwenye hata hajui kujiangalia, eh? Tumeamua tu kama ni mandevu, maachilie tu mandevu, hata ujali, eh? Nywele zako umeacha tu nywele zimekaa tu, yani shagala bagala. We mwenyewe hata uogi. Unakuja unapata mwanaume tu bwana, kutoka mjengo asubuhi, umeshinda tu leo, umeshinda tu na hivyo hivyo tu ndio uchafu tu ya jasho kusweat na nini, umeshinda tu hivyo. Kesho umelala hivyo hivyo, amka tu tena hivyo hivyo tena na, my friend, utaanza kunuka maiti, kunuka maiti. Wanaume kwa siku 3 na jasho ama siku 4, eh? Umechapa hizo mkogo, umechapa hizo kazi zako zile za usulubu, hizo makazi chapaka za usulubu, unanuka jasho, uogi ufanye nini my friend? Unaanza kunuka maiti. Bwana, tujiangalie, tujiangalieni bwana wanaume, tujiangalieni, tujiangalieni, tujiangalieni katika usafi. Unapokaa penye huko, jiangalie unakaaje, jiangalie umevaaje, jiangalie yani uko namna gani, unaona? Tengeza nywele, groom nywele yako vizuri, tengeza nini ndevu zako vizuri, nyoa ndevu kama si kunyoa, kama ni kuachilia zitengeneze, zioshe na shampoo, zing'arishe, ndevu zako ziweke kwa ustaarabu bana, eh? Kaa vizuri bana, badilisha, kaa vizuri, ng'ara. Wanaume bana, tuache kujiangusha. Hakuna mwanamke anaweza kupenda ukiwa tu mchafu mchafu tu hivyo hivyo, umejiachilia tu hivyo hivyo. Unaona? Viatu zinanuka siku 3 my friend. Guy, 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 guy. Tabia ya pili, namba 2, ni tabia ya kutokuweka sehemu unayokaa kukuwa safi. Hey, sehemu unayokaa kukuwa safi, sehemu unayokaa kukuwa safi aje? Yaani wewe uko kwa nyumba like uko tu kwa nyumba, wewe ukiamka tu asubuhi umetoka tu. Ukiamka tu asubuhi umetoka tu. Venye ulipika jana ka ugali kako pale, masufuria zimetapakaa pale, mamboga zimetapakaa pale, sufuria ya mboga, sufuria ya chai, vikombe za chai, vikombe za sijui za nini ziko hapo, umeacha tu kwa carpet pale, viatu zingine ziko pale kwa jiko penye unapikia, zingine ziko hapo chini ya stove, zingine ziko pale sijui chini ya gas, zingine umeacha pale kwa baranda, zingine ziko nje. Yaani umeacha tu, yani uko tu umejiachilia tu bana. Hey, weka usafi penye unakaa, weka usafi place unakaa, sehemu tunayakaa kwa hiyo nyumba yako. Sio jaribu kutengeneza nyumba yako. Unaamka asubuhi, yani penye umeamka tu hivyo ni hivyo. Malezo unapata zimeamka huko, mablanketi ziko huku, sijui nini iko huko, sijui nini nyingine iko huko, sufuria pale kwa mlango naingia na yani nyumba ni chafu. Nyumba ni chafu, changarawe imejaa kwa nyumba, sijui nini, hata hakuna kifagio. Jamani wanaume tunajiangusha. Hii tabia inachokesha wanawake hawapendi watu wa aina hiyo. Tafadhali weka mahali unapokaa vizuri. Unajua kuna tabia ingine nayo, namba 3 ni tabia kama like kupuuza, eh? Kupuuza hali yako ya kiafya, eh? Kupuuza hali yako ya kiafya. Yaani wewe unakuanga tu mgonjwa tu, unameza tu mara moja. Mgonjwa tu kidogo, kichwa inauma, sijui nini nauma, unameza tu mara moja, sijui unameza sijui Panadol, sijui unameza painkillers, painkillers, painkillers. Yaani ujali na afya yako jameni. Eh? Mamwiba zimekudunga huko kwa mjengo, chupa zimekukata, hata ushughuliki kwenda hata kununua hata Elastoplast ama hata kwenda kuosha kinonda. Haushughuliki, yani you don't care. Huwezi enda hata hospitali kuangalia. At least unaonanga watu wanaamua at least hata waende kwa mwaka hospitali mara moja kupimwa tu, angalia afya yao iko namna gani. Hujali hata na maisha yako, eh? Umekatwa kinonda inakaa tu hivyo. Umedungwa na mwiba hata huwezi tafuta mtu akutoe mwiba. Huko kama ni huko place, kuna place zingine za kuwa na hizi majiga. Jiga zimeingia kwa mwili ziko tu, yani hata ujali, eh?
Wanaume jemeni, tunajiangusha. Hakuna mwana dada atapenda mwanaume kama huyo, kwa sababu hizi tabia zinachukiza, zinachukiza sana kwa wanawake. Umenielewa? Yeah. Tabia nyingine namba like kama tabia namba 4, wanawake mademu wapendi wanaume wenye wanashinda tu kwa phone, kwa phone, kwa phone, kwa phone, kwa phone, kila group ako ndani. Kama ni group sijui ya nini ako ndani, kama ni group ya siasa ako ndani, kama ni group sijui ya singles ako ndani, group sijui ya sijui nini babes ako ndani, group sijui ya Kilimani sijui what ako ndani. Yaani mwanamke gani atakupenda? Yaani kila group uko tu kwa phone, kwa Instagram, Facebook, WhatsApp uko ndani tu. Kwanza mpaka tu jioni kushinda kwa simu, kwa simu, kwa simu, uko Facebook. Facebook uko karibu, karibu, karibu kila group, eh? Kila group yenye uko Facebook uko ndani. Kilimani Moms uko ndani. Sijui Nairobi Singles uko ndani. Kawangware sijui ladies sijui nini uko ndani. Sijui Kibera, sijui Kibera sijui ya Totis uko ndani. Yaani magrupu mingi umejaza, yaani uko kwa kila group. Yaani Facebook uko ndani ka hey my friend, mwanaume gani huyu? Sasa yaani una muda wako mwingi unapoteza tu kwa simu, kwa simu tu, uko tu hivi. Uko tu kwa simu, uko tu kwa simu, uko tu kwa simu, uko tu kwa simu. Asubuhi saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi? Uko Facebook, uko online, uko Instagram, uko sijui wapi. Yaani uko tu muda wako mwingi uko tu kwa phone. Ay, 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 ay. Hiyo ni chukizo. Hiyo ni chukizo. Hiyo ni chukizo, chukizo, chukizo. Hakuna mwanadada anaweza penda tabia kama hiyo. Wanaume, hey, machali. Yenye naweza sema ni number 5 ni tabia ya kufanya nini? Tabia ya kupenda kukula kula. Yaani kila kitu yenye unapata mbele, mandizi uko ndani. Umekula breakfast nini, unakuja unapata mahindi ndio huyo. Ukiona mahindi mbele ndio huyo. Ukiona mayai mbele, mayai boil wewe ndio huyo, unataka hata unaitisha tu. Ukiona sijui nini nini mbele ai my friend. Wanawake wapendi, wanaume wanakaa katika tabia kama hiyo, wanawake wapendi, wanaume kula kula tu, kula kula tu, kula kula tu ovyo ovyo guy. Wanawake wapendi mahindi choma, mahindi mchemsho, unapita pale unaona nduma zinachoma, uko ndani unachukua nduma, unapita pale kwa street unaona mihogo zinachoma, ndio huyo umepi. Inaitwa ulafi, ulafi, yani ovyo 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 ovyo, miwa ndio huyo ria ria ria. Huko kwa basi unaenda like tuseme kama labda ni Western ama ni wapi, yani wewe kitu yote inapitishwa hapo, kama ni yogurt inapitishwa zinapendeshwa na mtu wa nini hoka anapitisha hapa manjugu ma yogurt sijui vitu gani, uko tu hapo nipe njugu. Yani mwanamke hapendi wanaume kula kula tu ovyo ovyo, ile ni ulafi. Tunaitanga, tunaweza sema tu ni ulafi. Yani hutaki kuona kitu ikipite ikupite. Hakuna mwanamke anapenda tabia kama hiyo. Hiyo ni ulafi, eh? Kitu ingine tena chenye wanawake wanachukia kwa wanaume, eh? Tabia ingine ni tabia ya kutohata kufanya zoezi. Yaani upendi mazoezi, upendi zoezi kabisa. Kuna hata utaki kutembea, utaki kufanya nini, unaamka tu asubuhi unakaa tu sijui nini, unajinyorosha, eh? Yaani umeshinda tu. Yaani umelala tu kwa kiti kuanzia asubuhi tu uko tu hapo, una zoezi, tumbo imefura tu hivi, uko tu yani uko tu uko tu kwenda kwa walk huko nje, fanya walk, fanya push up sometimes, tembea, rudi, kimbia kidogo asubuhi, amka, fanya zoezi, eh? At least mwili nini? Utakuwa na ile kitu itakuwa, yaani unakuwa mpaka unakuwa na obesity, yani ile kukula zaidi lakini ufanye zoezi. Hiyo ni tabia ambayo inachukiza sana. Wanawake wapendi tabia kama hiyo kwa wanaume. Jameni, fanyeni zoezi, fanya zoezi bana, shirikiana na wenzako. Tabia ingine ni ile unataka tu kaa tu peke yako tu peke yako tu peke yako tu peke yako. Kwani huwezi tengeneza? Shirikiana na wengine, Eh?
Tabia my friend.
Tabia ingine, tabia namba 6, eh? Tabia namba 6 yenye wanawake wapendi kwa wanaume, eh? Yenye wanaume tumezoea sana, eh? Ni ile kwa sana kudharau, eh? Kaa juzi juzi tulikuwa natembea hivi kidogo huko, nilikuwa huko town. Tulikuwa ndani ya gari jamaa, na kulikuwa na mwanamke fulani hivi anauza nini? Anauza chai, eh? Anauza hii chai na mandazi, machapati kwa nini? Kwa watu tu kwa mastreet huko hivi. Kijama katoka tu akamgonga tu mbu. Ondokee. Huyo dem akamfuata akamwambia, wewe ni mbona wewe toka. Sawa, jaribu unione. Yaani akamwacha tu, yaani huyo mama anafanya kazi yake na huyu jamaa anakuja tu anamgonga. So kuna ile kitu inaitwa kudharau wanawake. Hey, wanaume.
Kuna tu wanaume yani tu wako tu kazi ni kudharau tu wanawake. Hutaki kuona kitu inaitwa mwanamke mbele yako, hutaki kuona mwanamke yote, yani hutaki kitu, yani hutaki kuona mwanamke. Kudharau tu wanawake. Tafadhali tuheshimini, tuheshimini hawa wanadada, tuheshimini kwa ile mchango wanafanya kwa jamii, eh? Tuheshimuni ile kitu yoyote wanafanya, tuwaheshimu tu, tuwaheshimu tu kwa njia yote ile. Wanawake hawapendi wanaume wa madharau, wanaume mwenye ako na madharau, wanawake hawapendi. Hiyo tabia ni tabia mbaya na ni tabia mbaya ambayo ni chukizo sana, wanawake wanachukia. Yeah, kuna mwanamke anaweza kupenda ukiwa na tabia kama hiyo ya madharau. Eh? Unaona? Tabia ingine namba 8 ni tabia ya kutokuwa na maono. Mwanaume hauna hata maono, hauna vision. Eh? Wanawake hawapendi mwanaume mwenye hana vision, mwanaume mwenye hana maono, mwanaume mwenye afikiri wacha niongeze masomo, mwanaume mwenye afikiri wacha nikafanya hivi, nikue hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nikajenge nyumba, wacha nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikapata kitu fulani, wacha nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikapata kitu. You know, mwanaume hana maono, hata hana maono. Hauna mwanaume ukipata hauna hata vision, hauna hata nini, hauna ufikiri. Yaani wewe hata uko kwenu babako aliga, tuseme like babako ako na shamba, lakini wewe umesoma, eh? Umesoma lakini bado tu unakumbuka tu pale ung'ang'ane ubuy hata shake yako, ubuy vitu zako, kwenda vitu zako, unarudi tu nyumbani kwenda kusumbuana kakale kashamba kadogo. Mabrother zako wengine wako hata wana kazi wana nini, wewe unarudi kule nyumbani mnaanza kusumbuana huko nyumbani, nataka shamba, nataka shamba. Yaani wewe mzazi amekusomesha, amekufikisha penye umefikisha, umpata kazi, umpata nini, sio ng'ang'ana ununue shamba yako, sio ng'ang'ana ufanye mambo zako, sio ng'ang'ana at least usaidie jamii. Jameni, wanawake hawapendi wanaume wanakaa hivyo hivyo tu, hawana hata maono yao, wanategemea tu maono ya baba yao, wanategemea maono ya wazazi wao, wako tu pale. Yaani mwanaume bwana, tuna baba yako kale kashamba kadogo, unataka tu mfinyanie pale na mandugu zako, mfinyanie tu kale kashamba kadogo. Umesoma bwana, umesoma, babako amekusomea, hii ndogo hii, si wachana mandugu zako wagawane, useme mimi nimejipanga. You see something like that. Yaani ukue, mtu mwenye uko na nini, uko na maono, wacha kujiachilia. Tabia ya mwisho namba 9. Yaani wanawake wanachukia ile kitu inaitwa mwanaume mwenye hajui kujipanga kifedha. Mwanaume mwenye hajui kujipanga kifedha. Unaona? Wanawake wapendi mwanaume mwenye hana vision, mwanaume mwenye hata hajui kujipanga kifedha. Anapata salary, anapita huko, anaingia kilabu, anafanya nini, anaharibia huko, hata kuja hata ile siku ya mwisho ya kupata yenye amepata pesa, hata kuja kwa nyumba. Pesa zinaishia huko, kila kitu kinaishia huko. Walikuwa wamepanga, he, tufanye hivi, tukajenge nyumba, tukafanya hivi, tukanunue mabati, tukafanya hivi. Lakini wakati anapata salary, pap, hehe, hautamuona, anapotelea na huko tu. Wanawake wanachukia. Akirudi atakuja siku ya tatu, hana hata kitu. Eh? Wanawake wanachukia tabia mwanaume mwenye tabia kama hizo, mwanaume mwenye hana maono, hajui kujipanga kifedha. Eh? Panga fedha yako, ujue hii kitaenda kwa rent, kiwango fulani hiki kitaenda kwa bills za mastima na vitu vingine zote za maji na nini na nini.
Ni ya matumizi, hii ni ya.
Panga hivyo. Lakini mwingine unakuja unapata hana hiyo plan, hana nini. Unakuja unapata jamaa anaishi nyumba anapata 9000 ama 15,000, anaishi nyumba ya 10,000. Hiyo kweli ni kujipanga kimaisha? Utajipanga namna gani kifedha kama unaishi already unapata 15,000, unaishi kwa nyumba ya 10,000? Chakula utanunua nini? Familia na kungojea, wazazi wako bado pia wanakutegemea. Eh? Wanaume wa kujipanga, my friend. Wanawake wapendi wanaume mwenye tabia kama hiyo ya kutokujipanga kifedha. Eh? Yeah. Kwaherini sana, kwaherini sana, kwaherini sana. Wanaume tafadhali turekebishe na tuonane next time. Kama hauja subscribe Michelet TV, right? Fanya hivyo, kuna kidude cha kusubscribe, kuna kidude cha kulike kwa mambo zingine kama hizi, na hata unaweza comment na hata unaweza ongea mambo yani hivyo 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 na kushare. Endelea. Bye bye. Thank you.